Alikuwa amekwisha kubadilishwa, haiko tena mtu yule wa kuweza kuangamiza Wakristo, ila amekuwa mtu ambaye amekwisha kuwa pia mtumishi. Ananias jouait un rôle clé dans la conversion de Paul. Yaani ndani ya maisha yako ndugu mpendwa, kuna mambo mengine ambayo unapaswa kutoka ndani ya ile mambo kama usaidiwa. Yaani wakati Paulo alikuwa amekutana na Kristo aliweza kuwa aveugle, alikuwa kipofu. Lakini kusudi ile upofu uweze kumtoka, iliomba mtumishi wa Mungu Ananias, un simple serviteur, aende kumwombea kusudi macho yake ifanye nini? Iweze kufunguliwa. Yaani ndani ya maisha yako ndugu mpendwa, kuna mambo mengine ambayo unaweza kuwa umekwisha kupata rencontre pamoja na Mungu, lakini kuna kitu ambacho inataka uweze kuonana na mtumishi wa Mungu ili uweze kusaidiwa na kuweza kuelezea mtumishi wa Mungu na kusema mimi ningali nishakaamini ni kweli, nishakaamua kufuata Kristo ni kweli, lakini kale kapweka mweka ndani nanishinda, nataka Yesu fanye nini? Unisaidie. Ndio maana Paulo wakati alipokuwa amepata conversion alikuwa lakini anabakia na upofu, ili mbidi ndugu huyo Ananias aweze kukutanana pamoja na Saulo ili aweze kumwombea. Nécessaire aussi de nous pour transformer les autres. Yaani ndani ya maisha yako ndugu mpendwa.